Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya uji wa ngano. Na hivi ndivyo uji wetu utakavyofanana. Kwa hivyo karibuni sana jikoni. Mahitaji yetu, tutatumia ngano na hizi ndio ngano. Mimi nimetumia ngano nusu kikombe. Kwa hivyo unaziosha ngano zako kisha unazoleka kwa muda. Hasa mizi zangu nimeziosha na nikazoleka kwa muda wa nusu saa. Kwa hivyo sasa tunazibandika jikoni zitokote hadi ziive, okay? Kwa hivyo tunazibandika jikoni na tunaziweka maji ambayo yataweza kuchemkia hadi ziive. Hadi ziive vizuri kabisa. Hizi ndio ngano zetu baada ya kuiva zimekuwa hivi kama mnavyoziona. Alafu nitatumia unga wa ngano, nitatumia nanasi, nitatumia iliki na nitatumia sukari. Na sukari utatumia kile kiwango chako mwenyewe unachopenda. Na pia siwapi kipimo cha unga kwa sababu ni wewe mwenyewe utataka, ukitaka uji wako uwe mzito ama ukitaka uji wako uwe mwembamba. Kwa hivyo nitawaonesha vile itakavyokuwa, okay? Sasa mimi hapa nitatumia tui la maji vikombe vitatu kama mnavyoona. Na pia nitatumia unga nusu kikombe kama mnavyoona hapa hivi. Alafu hapa unakoroga vizuri sana ili isifanye mavumbo. Unaweza kutumia hii kukorogea ama pia unaweza kutumia kijiko ama kifuju kile ukakorogea vizuri ili usifanye mavumbo. Okay? Sasa hapa nitaendelea kutumia kijiko hichi kama mnavyoona, sijui ni kijiko kama kimwiko. Nitaendelea kukoroga na hii, sitaachia mkono. Hapa huku unaanza kama kutokota na bado naendelea kukoroga kwa sababu uji wangu nataka uwe mzito, sitaki uwe mwepesi. Sasa nitakoroga vizuri kama hivi mnavyoona. Sasa nitaweka ngano na pia nitaweka sukari pamoja na iliki. Nitaweka kwa pamoja vote, alafu nitaendelea kukoroga. Sukari wakati unaiweka katika uji ama katika chakula chochote, sukari huwa inatuza maji, automatic inatoka maji yenyewe. Sasa ni vizuri uji wako, kama unataka uji wako uwe mzito, ni uweke sukari kipindi kama hichi. Ikianza kutokota ili ipate kutoa maji. Kwa hivyo mtaona vile itakavyobadilika kwa sasa huu uji. Okay? Sasa hapa hivi nimekoroga na nitauachia sasa ili upate kutokota. Uji wetu umetokota kwa muda wa dakika 20 na hivi sasa nitaweka ile tui letu zito. Baada ya kuweka tui zito nitaukoroga vizuri na pia nitauacha uendelee kutokota kwa muda. Wakati uji wako unaupatia muda kutokota, uji wako huo unakuwa mzuri sana, pia ladha yake inakuwa nzuri sana. Kwa hivyo ni vizuri uupe uji muda wa kutokota polepole, usiwe na haraka wa kutoa uji wako. Kwa hivyo tuuache utokote tena, okay? Kufikia hapa uji wetu naona upo tayari kabisa. Kwa hivyo sasa tunaipua. Uji wetu ndio huu hapa, sasa uko tayari kuandaliwa. Natumai uji huu ni mtamu sana na pia mtaipenda sana recipe yangu hii. Kwa hivyo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa uwapendao. Na baada ya kusubscribe kuna kengele itakuja chini baada ya neno subscribe. Bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Bye.
Yeah.